Jumatatu nyingine nzuri mwanafunzi, tunapokutana tena katika somo letu la Kiswahili, na leo tutazungumzia kuhusu ngeli za Kiswahili. Nimeleta mada hii kwa sababu kwa mara nyingi tunapoandika insha zetu huwa tuna ile changamoto ya kuweza kuandika maneno tofauti visivyo, yani nomino tunaziweka katika ngeli ambazo hazistahili. Kwa hivyo leo ama katika somo letu la kuangazia ngeli zote za Kiswahili, kwa sababu tutazitazama zote, tutakuwa tunajaribu kutatua hilo tatizo ili uweze kufahamu jinsi ya kuweka nomino katika kundi ambalo linastahili. Kwa hivyo mwanafunzi, ninachokutaka ufanye, hakikisha uko na kalamu na karatasi. Unapoendelea kutizama video hii ujifunze na tuweze kukosoa yale makosa ambayo sana sana yanatokea wakati tunaandika insha zetu. Kwa hivyo lengo letu hapa ni tuzijue zile ngeli za Kiswahili, na tutakapofahamu zile ngeli itakuwa rahisi kwetu kuweka nomino yoyote katika ngeli ambayo inastahili ama ngeli mwafaka. Kwa hivyo leo ama cha kwanza tutakachofanya sasa ni kueleza neno ngeli. Ngeli ni nini mwanafunzi? Ngeli ni nini? Tunaweza tukasema ngeli ni mfumo wa sarufi. Mfumo wa sarufi katika lugha ya Kiswahili ni mfumo wa sarufi katika lugha ya Kiswahili ambapo nomino hugawanywa katika makundi. Yaani ngeli hizi ni si moja tu, ni nyingi. Na kwa hivyo nomino huenda zikawa ziko katika ngeli tofauti tofauti. Sasa hapa kunachotakikana wewe kama mwanafunzi ni umakinike ili uweze kuzipanga nomino zile katika ngeli mwafaka ama ngeli husika inavyotakikana. Kwa hivyo ndio maana nikaona ni vizuri tu uweze kuangazia ngeli ili tuweze kujifunza, na pengine tukiwa pale nyumbani itakuwa tuna muda mwingi wa kuzipitia, wa kusoma, wa kusikiza pia video hii mara kadhaa ili uweze kuwa umemakinika upande wa ngeli. Kwa hivyo tumesema ngeli ni mfumo wa sarufi za Kiswahili ambapo nomino hupangwa katika makundi. Ngeli huwezesha kugawanya nomino katika wingi na umoja. Ngeli hizi hutuwezesha kuweka nomino pia katika wingi na umoja. Na wakati mwingine utakuta ngeli hujitokeza mwanzoni mwa fungu tenzi. Ngeli itajitokeza mwanzoni mwa fungu tenzi. Sasa hapa mwanafunzi, ninaposema fungu tenzi ni nini? Napoongea kuhusu fungu tenzi mwanafunzi, ninamaanisha kuwa ni neno lililo na shina lina shina la kitenzi pamoja na viambishi vingine, pamoja na viambishi vingine. Mfano vyaweza kuwa, tunaweza kusema kuna viambishi, kuna vya wakati, viambishi vya wakati katika hiyo fungu tenzi. Tuna pia viambishi vya nafsi na viishio vya kitenzi, viishio vya kitenzi. Kwa hivyo ngeli utaipata mahali kuna fungu tenzi, na fungu tenzi ni neno ambalo lina shina la kitenzi, yani lina mzizi wenyewe wa kitenzi, kisha kuna viambishi vingine katika hilo hilo fungu tenzi. Mfano unaweza kuwa kuna kiambishi cha wakati, kiambishi cha nafsi na kiishio cha kitenzi, yani mwisho wa Kile kitenzi. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi. Nafikiri tuko pamoja. Kwa hivyo utakuta kwamba kama utajua fungutenzi ni nini, basi itakuwa rahisi kufahamu mahali pa kuweza kujua mahali ngeli ipo, na ile nomino utakuwa ni rahisi kuiweka katika kundi lake, kwa sababu ushafahamu kinachotakikana pale. Sasa twende tujifunze, tutajuaje nomino fulani inapatikana katika ngeli fulani? Sasa hapo ndio pa muhimu zaidi. Jinsi ya kufahamu, jinsi ya kufahamu ngeli ya nomino fulani. Hapa tunataka kujiuliza mwanafunzi, utafahamuje nomino fulani inapatikana katika ngeli fulani? Kwanza, kitu cha kwanza ambao unafaa ufanye mwanafunzi, kabla kama umeambiwa uandike ngeli fulani, nomino fulani katika ngeli, kitu cha kwanza wafaa ufanye ni uandike nomino katika wingi. Andika nomino, andika nomino katika wingi. Pili, tunga sentensi. Tunga sentensi, na sentensi hii lazima iwe, yaweza kuwa ni sentensi na pia na iwe katika umoja na pia katika wingi. Tunga sentensi katika umoja na wingi. Kitu cha tatu ambacho unatakana ufanye, kutoka hapo, kisha angalia viambishi vinavyojitokeza katika umoja kwenye fungutenzi. Kuna viambishi ambavyo vinajitokeza katika umoja katika fungutenzi na viambishi vinavyojitokeza katika wingi katika fungutenzi. Hivyo ndivyo vitakavyokupatia ngeli ya nomino husika. Kwa mfano, angalia, kitu cha kwanza nimesema uandike nomino. Tumepewa nomino hapa ni kiti. Kiti ni nomino. Ikiwa kwa wingi itakuwa ni viti. Sasa twende katika nambari ya pili, tutunge sentensi. Tunga sentensi. Kwa mfano tunaweza kuwa na sentensi. Tunga moja hapo. Mfano, kiti kilinunuliwa. Kiti kilinunuliwa. Iko katika umoja. Tuko pamoja? Andika hiyo sentensi katika wingi, inakuwa viti vilinunuliwa. Iko katika wingi. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi. Sasa hapa neno ambalo ni fungutenzi ni hili hapa. Na tumesema fungutenzi lina shina la kitenzi na kisha kuna viambishi, inaweza kuwa ni vya wakati, nafsi ama vikishio cha kitenzi husika. Kama hapa kuna liwa, liwa itakuwa ndio kiishio pale, ambayo ndio kitenzi chetu sasa. Liwa. Kwa hivyo utakuta kwamba tukianza kuangalia viambishi ambavyo viko hapa, ambayo ndio itakuwa namba yetu ya tatu, katika umoja kuna ki. Tunaanza na ki. Ki. Katika wingi tuna vi. Kwa hivyo ngeli yetu ya nomino kiti ni ngeli ya ki vi. Nafikiri tuko pamoja. Ukiangalia kitenzi bado hakijakamilika, kuna li. Li hapa ni ya wakati. Wakati gani? Uliopita. Nunuliwa ndio nini? Ndio shina sasa la kitenzi. Nunua. Nunua. Nafikiri Tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hivyo hapo utakuwa umeeleza kwamba nomino kiti inapatikana katika ngeli ya ki ya kivi. Kwa hivyo sasa hapa huu ndio utaratibu mzuri sana sana unapoambiwa uandike nomino fulani katika ngeli yake. Mwanafunzi, nafikiri hapo tuko pamoja. Sasa baada ya kufunza jinsi pengine ya kuandika maneno haya, nataka kupatia neno la pili. Neno la pili ili tutumie utaratibu huo na tujifunze zaidi. Kwa hivyo hapa tunaandika neno katika nomino ambayo tumepewa ni mwalimu, itakuwa ni walimu. Mwalimu, walimu. Katika tunga sentensi, mfano unaweza ukasema mwalimu, mwalimu aliwasili. Walimu waliwasili. Ukiangalia hapa kuna a na kuna wa. Kwa hivyo moja kwa moja nomino mwalimu inapatikana katika ngeli ya a wa. Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo. Sasa li hapo ni ya wakati. Nafikiri tuko pamoja. Kisha inayobakia ni kiishio cha kitenzi. Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hivyo kutoka hapo mwanafunzi utakuwa umefahamu jinsi ya kuandika maneno katika nomino ngeli mbalimbali, jinsi ya kufahamu ngeli tofauti za nomino ambazo utakuwa umepewa au umeulizwa. Kwa hivyo leo nataka tuangalie ngeli za Kiswahili ni ngapi? Katika somo la Kiswahili tuna ngeli 12. 12. Tunaweza tukazitaja haraka haraka. Aha. Kuna pa, ku na m. Kuna awa ambayo nimezitaja. Taja nyingine mwanafunzi. Aha. Kuna ki, aha. Nyingine kuna li, ya, aha. Nyingine tunaweza tukaziweka kwa nambari ili tupate kujua ni ngapi. 1, 2, 3, 4, kisha 5. Kuna i, 6. Aha, kuna ya, 7. Nafikiri itatoshea. 7, 7 pale. Aha. Ile ambayo tujataja kuna uzi 8, kuna i, z 9, kuna u, aha, 10. Zile ambazo hatujataja kuna kuku 11. Ehe, tumetaja uya bado, uya, uya, kisha 12 kuna u i, ile hatujaitaja u 12 u i u i. Hizo ndizo ngeli 12 za Kiswahili, ngeli 12 za Kiswahili. Kwa hivyo leo tutaangalia tu moja kwa sababu ya muda, na sijipenda tuanze na ya kwanza vile nimezipanga hivyo, pate kuzieleza haraka haraka kwa utaratibu. Kwa hivyo hii ngeli ya pa ku mu ni ngeli aina gani? Ngeli yetu ya kwanza tutaanza nayo, ngeli ya pa ku mu ni ngeli ya aina gani? Sana sana huwa zinawekwa pa. Tukiangalia ngeli ya pa ama pa pa ukipenda, unaweza kuiweka pa pa. Hizi ngeli zote unazoziona pa, ku na mu ni ngeli za mahali, ni ngeli za mahali. Sana sana zinazungumzia kuhusu mahali. Sasa tunapoongea kuhusu ngeli ya pa, sana sana huwa inaongea kuhusu mahali ambapo ni dhahiri, mahali dhahiri, dhahiri au mahali wazi, yani wazi na nikimaanisha kwamba panajulikana, panaonekana, mahali dhahiri. Na sana sana viambishi ambavyo vinatumiwa kuonyesha Ngeli ya pa ni ifuatavyo. Kuna hapa, kingine unaweza kutajia hapo mwanafunzi, hapo na pale. Hivi ndivyo viambishi katika ngeli ya pa pa. Sasa tunahitaji pa, lakini inafaa iwe hivi, lakini sasa tunahitaji ikiwa peke yake. Kwa hivyo ngeli ya pa vile zikiwa hivi, vile ziko tatu, tunasema kwamba pa inasimamia mahali ambapo ni dhahiri, panajulikana, mahali ambapo ni wazi. Pale wapaona, hapa ni hapo wapaona, hapo waweza kupaona, wapaona tena waweza kupafikia. Kile tuko pamoja. Tunaweza tukasema katika sentensi, mfano katika sentensi tunaweza tukasema hivi. Mfano ukutani, ukutani hapo pamepakwa rangi, pamepakwa rangi. Hapo wapaona pale, ama hapo wapaona, si ndio? Waweza ukafikiria wapaona ni mahali ambapo unapaona. Kwa hivyo pale inatumika kuonyesha mahali ambapo ni dhahiri. Tuende kwa kuu, naeleza tu kwa ufupi. Kuu sana sana husimamia ngeli za majina za vitu ambavyo havidhihiriki, mahali ambapo hapaonekani. Tunaongea kuhusu kuu hapa. Kuu husimamia majina ama nomino ambazo hutumiwa kuonyesha mahali kusikodhihirika, kusikodhihirika, yaani kuko hewani tu, hatuwezi, huwezi ukapaona, huwezi ukapajua. Mfano, ukiambiwa na mtu shambani kwetu ni kule, kule kunaweza kuwa mahali popote, kwa sababu hajakuonyesha mahali penyewe. Kule inasimamia vitu vingi. Nyumbani kwetu ni kule, unakisia tu, yaani tunakisia tu, lakini hatupajui. Ukiambia uende kwao hutaweza kufika kwa sababu hupajui, lakini wajua uliambiwa ni kule tu, hapo hapo uende ni hapo hapo, lakini sijui nyumba yenyewe. Hata ukiniambia niende siwezi kufika kwa sababu sipajui. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu kuu hapa ni mahali ambapo hapajadhihirika, yaani kunaonyesha eneo fulani ambalo halieleweki au pia tunaweza tukasema halitambuliki. Na sana sana viashiria hapa huwa ni kuna huku, huku, huko na kule. Kuna huku, huku ni kwetu, imeachwa tu hewani, wapi huwezi ukaeleza. Huko ni kwao, huko kule ndio tulimpata. Kwa hivyo kule wapi huwezi ukapaeleza ni kwa sababu hupajui, yani hapatambuliki, hapaeleweki. Kwa hivyo tunaweza kusema katika sentensi kuna tunaweza kusema shambani kwetu ni kule, kule ambapo hapadhihiriki. Twende katika mu, kueleza mu. Nayo mu sana sana mu husimamia vitu ambavyo vinapatikana ndani ya mfano. Mu hutumiwa kuleta dhana ya kuwa ndani ya mahali fulani, yaani mahali mlimofungamana, mahali mlimofungamana, yaani humo lazima muwe ndani ya kitu fulani. Kwa hiyo hapa inaleta maana ya ndani ya mahali mlimofungamana, yaani sehemu hiyo samahani, imefungiwa Imezingirwa au imefunikwa. Viashiria hapa huwa humu, kuna humu, humo na mle. Viashiria hapa huwa humu, humo na mle. Katika sentensi tunaweza tukasema sentensi kama hii, mwanafunzi, ili uweze kuelewa tunamaanisha nini. Tunaweza tukasema katika sentensi mfukoni humo mna pesa. Ndani ya mfuko ule kuna nini? Kuna pesa. Ama shimoni mle mna nyoka. Mna nyoka. Nafikiri mwanafunzi tutakuwa tumeelewana kufikia hapo. Kwa hivyo unachotakikana kufanya sasa ni zoezi lifuatalo. Zoezi lifuatalo. Fanya zoezi lifuatalo ili tuweze kufahamu kama tumeelewa. Zoezi. Fuata maagizo, andika sentensi kwa wingi. Nafikiri ni rahisi sana. Andika sentensi kwa wingi. Ukimakinika hakuna kitu utakosa hapa. Sentensi ya kwanza. Chakula kipo mezani. Chakula kipo mezani. Nambari ya pili, uwanjani. Uwanjani palifyekwa vyema. Tatu, mguuni pake pana kovu. Mguuni pake pana kovu. Nambari ya nne. Nambari ya nne, nasema hivi: alipokamatwa alipelekwa kule. Tano, maji yamo mtungini. Mtungini. Na sita, nyoka aliingia shimoni humu. Saba, darasani humu mna uchafu. Darasani humu mna uchafu. Na tunaweza kuandika ya mwisho, seme sokoni kulifagiliwa na mfagizi bora. Sokoni kulifagiliwa na mfagizi bora. Ziandike sentensi hizi kwa wingi, na baada ya kumaliza kazi yako iwasilishe tuweze kuisahihisha. Nakutakia wakati mwema. Katika sehemu inayofuata ama kipindi kijacho, tutaangalia ngeli zile zingine. Tutaenda katika ngeli ya awa vile tumezitaja katika kundi lile, tutafuata zote na tuweze Kuzichambua, tutoe pia mifano ya nomino ambazo zinapatikana katika ngeli husika. Kwa hivyo mwanafunzi, nachokitaka ufanye, fuatilia msururu wa vipindi hivi uweze kujifunza zaidi kuhusu ngeli za Kiswahili. Kuwa na wakati mwema hadi wakati wa kipindi kijacho tutakapokutana tena hewani, na kutakia wakati mwema na Mungu azidi kukulinda. Asanteni sana.